Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man qaraa harfan min kitabillahi, yoyote ambaye atasoma herufi moja katika kitabu cha Allah, yani katika Qur'an, falahu hasanatun, mtu huyo ana jema moja. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na lile jema moja malipo yake ni 10 mfano wake. Herufi moja tu ukiisoma, jema moja umelipata amama Allah, lakini jema lile Allah anakulipa 10 katika yale mema. Walhasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun. Huyu ni Mtume anasema, mimi sisemi alif na lam na mim kwamba ukizichanganya ni herufi moja, walakin alifu harfun, lakini hii alif ni herufi, wa lamun harf, na ile lamu pia ni herufi, wa mimun harfun, na ile mimu pia ni herufi. Kwa hiyo unaposoma alif lam mim ni herufi tatu hizo. Allah anakulipa mema ambayo ni mangapi? Ni matatu. Katika kila jema moja unalipwa thawabu au mema 10, kwa jumla hizo ni 30. Lakini swali liko hapa, tuna sifa ya kuisoma Qur'an? Bali tuna sifa ya kupiga stori za mipira. Na hili leo limefikia mahala mpaka watu pia tunatoka kwenye ibra na mauidha tunapokwenda kuzika kule makaburini. Tunakwenda kumstiri mwenzetu na kumhifadhi pale, kunaendelea mazungumzo mbalimbali, kuna stori za boli, kuna wengine wanamsengenya yule anayezikwa pale, kuna wengine wanamsengenya yule aliyeachwa nyumbani na huyo ambaye tunayemzika hapa, kuna wengine pale pale wanaumbea, wanausambaza. Ni kwa sababu gani? Tumekosa ile quwwatul iman, imani ambayo ni very strong. Kila mmoja ana mambo yake tu. Hadithi hii imepokewa na Al-Baihaqi kwa nambari 1983. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2910.